Mzee Magego. Odi. Mzee Magego.
Karibu, karibu tu, karibu tu.
Mzee Magego, mimi nimekuja.
Nakusikiliza, nakusikiliza.
Nina changamoto. Mke wangu ananisumbua sana. Kila siku ugomvi ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba. Kila mtu mkawa ndevu sasa kambale huyu.
Ananisumbua sana.
Anakusumbua. Haya, nikusaidiaje? Niende nikakupe ushauri, nikawashauri au unahitaji kitu gani kutoka kwangu?
Nataka unisaidie
Msaada gani?
niweze kumtuliza mke wangu ndani ya nyumba.
Ongea, unahitaji msaada wa nini? Sio unahitaji kumtuliza, ongea, unahitaji msaada wa nini?
Nataka unipatie dawa. Nikamtulize mke wangu.
Dawa.
Ananisumbua sana.
Kuhusu dawa hapo umepata, lete mkono. Lete mkono, lete mkono, lete mkono. Nyosha mkono wako, nyosha. Naona, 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 naona. Usijali, nitakupatia dawa. Dawa nitakupa. Sasa kijana,
Naam Magego.
nakupatia hii dawa. Shika kwa mkono wa kushoto. Nakupatia hii dawa. Natakiwa ukatumie. Unywe kwa maji ya moto, nyingine uoge kwa maji ya moto. Sawa?
Shukrani.
Unatakiwa uondoke bila kugeuka mpaka kufika kwako. Sawa? Nadhani utakuwa umenielewa. Unaweza kaenda. Unaweza kupata action hiyo. Ah, kijana naenda kumpata sasa. Unaweza ukaenda. Njoo hapa. Kidoti. Kidoti nakuita. Kidoti, Kidoti. Popote ulipo nakuita, njoo. Kuja. Umekuja, umekuja. Sasa nataka nikutume kazi. Sawa? Unamwona yule huyu mzee nimekuita, nataka nikupe kazi ukaifanye. Sawa?
Ndiyo mkuu.
Nataka nikutume kwa mzee Buga. Tunamhitaji mzee Buga, tunamhitaji na mdogo wake pamoja na mke wake. Tunahitaji umlete ili tutimize kafara yetu. Sawa?
Ndiyo mkuu.
Hapa ameondoka, nimempa dawa, lakini ile dawa sio ya ukweli. Nahitaji ufanye kazi yako. Hayo, unaweza ukaenda, unaweza ukaenda. Nakutuma, nenda ukaifanye kazi yako. Mzee Buga kazi anayo na familia yake, lazima nitimize malengo yangu. Hawezi kunisumbua kwenye hiki kijiji. Mimi ndo Magego wa Magego.
Haupaswi kujua nilikotoka. Unaniuliza wewe kama nani?
Jua ulikotoka. Hicho ulichopewa sio kizuri, kwa hiyo naomba ukitupe.
Hayakuhusu. Achana na mimi.
Unajiona mjanja?
Mimi ndo mjanja zaidi yako.
Unajiona mjanja? Mimi ndio mjanja zaidi yako.
Tu kidogo, ulikuwa wapi sijui nini? Lenyewe sijui limeenda wapi sasa hivi. Tangu asubuhi mpaka sasa hivi halijarudi. Lile mwanaume vile lipumbavu. Lo, na mwanaume mengine haya. Jinga tu. Umetoka wapi sasa hizi wewe? Afu unanipita tu bila hata salamu hamna. Kulikoni? Wewe si waga mimi nikitoka unaniuliza nimetoka wapi? Kwa hiyo mimi kukuuliza wewe umetoka wapi ni kosa?
Unapaswa kujua nilipotoka kama nani.
Wewe waga unaniuliza nimetoka wapi kama nani?
Umeniandalia chakula?
Hayo hayakuhusu, nijibu kwanza umetoka wapi?
Wewe. Tabia kwanza kunifuatilia mimi vibaya imeanza lini?
Ah, kwa siku hizi sasa tunaanza kujibishana tu wote humu ndani. Si ndio?
Mwisho leo. Ambayo unaniuliza nilipotoka. Mimi ni mwanaume lazima nitoke. Mwisho leo. Nakuonya kama rafiki yangu.
Kwenda zako bwana wewe. Mwanaume mwenyewe umerefikiana, naweza nikawa na mwanaume kama wewe. Eti mke wangu sijui nini na nini.
Ipo siku yako. Njoo niandalie chakula.
Kaandalie chakula, kaandae mwenyewe. Nyo, niandalie chakula. Uko ulikotoka ujala. Mwanaume mengine.
Ah, mzee Buga.
Naam, ni Sumapya.
Zamida.
Safi, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante, naona piga piga kazi hapa.
Ni kweli. Na hii taarifa yangu umeipata, nilikuwa kuna kijana nilimwagiza. Nilikuwa na shida na mazungumzo na wewe.
Ndio maana nimekuja.
Sawa kabisa. Karibu sana.
Asante.
Sasa mimi bwana nataka nikupe kazi kama mshikaji wangu.
Kazi gani tena hiyo mzee Buga?
Kazi ngumu sana.
Nitaiweza kweli?
Utaiweza, maana wewe ndio rafiki yangu wa kwenye hichi kijiji wa pekee sana. Nataka umfuatilie mke wangu. Mke wangu ananisumbua sana. Taarifa si nilikupa.
Najua.
Ananisumbua sana mke wangu. Nataka umfuatilie. Tujue kwa nini ananiletea jeuri.
Ni kweli.
Tujue kama ana bwana mtaani kule, utaniambia.
Kuhusu hilo nakuhakikishia utafanikiwa.
Hamna shida.
Nitamfuatilia.
Karibu sana.
Aya, asante.
Karibu sana.
Ngoja nifike kwanza huku.
Nisaidie kwa hilo.
Aya.
Mke wangu ananisumbua sana.
Usijali kwa hilo mzee Buga.
Hamna shida. Mimi nitashukuru sana.
Utafanikiwa. Aya.
Karibu tena.
Asante.
Sawa rafiki yangu.
Ndio.
Maana rafiki yangu analalamika sana na anaumia. Hebu niambie mimi kama rafiki yake, unampenda au haumpendi?
Kwa hiyo ndo kakutuma uje uniulize.
Sio kama kanituma.
Ila
Sio kama kanituma. Yule ni rafiki yangu, inabidi nimlinde kwenye shida na raha. Ndio maana nimeamua nije nikuulize shemeji yangu.
penda tu nikwambie kitu kimoja shemeji yangu.
Ndio shemeji.
Kiusema kweli mimi yule mwanaume haki ya Mungu simpendi. Tu simpendi kabisa, wala hayupo ndani ya moyo wangu.
I see.
Yaani yule mwanaume naishi tu kwamba wazazi wangu wanaweza wakanifikiria vibaya.
Ila kusema kweli, hapana, hayupo kabisa ndani ya moyo wangu.
Sawa shemeji, upo sahihi, ila rafiki yangu anaumia sana, tena anaumia sana, hali ya kuwa ananihadisia mpaka analia. We acha kabisa, ila kwa vile umeniambia, najitahidi kumpa ushauri ili tuone tunaishije.
Awe yule ni rafiki yako, sijui sasa mtaongea vipi, lakini mimi kusema kweli yule mwanaume hapana.
Shemeji,
Basi ndio hivyo, mimi nafurahi nimekuona. Naomba mimi nikuache shemeji yangu.
haya, wewe na safari njema.
Haina shida.
Haya.